إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Albabu thani, mlango wa pili, alwasiyatu, wasia. Tulikuwa tunazungumzia masala mazima yanahusiana na nini? Na wasia. Wallahi alhamdu, tumejaribu kuangalia maana ya wasia kilugha na kisheria, dalili zake za kufaa wasia katika kitabu na sunna. Sasa tunaingia katika zile hukumu zinafungamana na wasia. Almas'alatu thaniyatu, masala ya pili. Masala ya pili, alahkamu, hukumu, almutaallikatu biha, zenye kufungamana na wasia, hukumu zenye kufungamana na wasia. Wayataallaqu bilwasiyati, na inafungamana na wasia, alahkamu alatiyatu, hukumu zijazo, hukumu zijazo. Yajibu ala almuslimi, ni lazima kwa muislamu, ayudawina, kuandika, ma lahu, haki zake zile zote, vitu vyake vinavyomuhusu yeye, ikiwa ni pamoja na anachodai kwa watu. Yajibu, ni lazima, ala muslimi, juu ya muislamu, ayudawina, kuandika, ma lahu, zile haki zake zote zake na chake na anachodai, na ikiwezekana kile anachotaka kuhusia aandike kabisa mwenye kuhusia. Wama alaihi, na pia abainishe haki za watu, bainishe haki za watu kwamba hiki yeye kinamhusu kutekeleza. Wama alaihi, zile haki za watu aziandike. Min alhuquqi, katika haki mbalimbali, haki za watu azibainishe, azibainishe. Fi wasiyatin, katika wasia, yubayinu fiha dhalika, atakayebaini abainishe ndani yake hivyo. Fi wasiyati, katika wasia, yubayinu fiha, abainishe ndani yake dhalika, hilo. Lihadithi ibn Umar as-sabiq, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Umar iliyotangulia, ambaye inasema si vyema mtu siku moja mpaka siku mbili, inaingia siku ya tatu hujaandika wasia, ni makosa kabisa. Kuna jambo unalo kwenye kichwa la kheri au lolote lile ambalo uliona ukaacha kuhusia, zikapita zaidi ya siku mbili, unafanya makosa. Hii ya kwanza tunatakiwa tuandike, kila mtu akaandike zile haki zake alizonazo, na dai kwa fulani kiasi fulani, kwa fulani kiasi fulani, na kitu fulani huwa na hairi fulani naifanya mahala fulani, nikifa iendelee, unaona eh? Au jitahidi watoto wangu muendelee, mambo yote. Kuna mahala huwa anadaiwa, kuna mahala kuna kadha, kuna yani, uweke wazi. Athani ya pili, tustahabu alwasiyatu, umesuniwa wasia, bishaiin min almali, sehemu yoyote ya mali. Kama una mali usione ajizi kwamba mimi nikitoa hiki na hiki haitakaa vizuri. La, wallahi, ikiwezekana usia. Yustahabu alwasiyatu, imesuniwa wasia, bishaiin min almali, chochote katika mali imesuniwa. Yusrafu, mali ile itatumika, fi turuqil birri, katika njia za wema. Yusrafu, itatumika, fi turuqil birri, katika njia za wema, wal khairi, na za kheri. Mali njia za wema, njia za kheri, wal ihsani, na njia za ihsani, ambaye ni wema, wema kwa watu. Lakini yote haya ni nini? Liyasila ilaihi, ili ipate kufika juu yake. Liyasila ilaihi, ili ifike juu yake nini?
Thawabuhu, thawabu zake, iwe ndiyo kisima chake na ndiyo mfereji wake baada ya yeye kuondoka, baada mauti, baada ya kufa. Jamani, hizi mali ni zote ni nyingi, basi hii bwana au hii itatolewa kwa ajili ya Allah, na mimi inipe kule nilipo. Muislamu ajitahidi asipoteze fursa chochote, hata kama kitakuwa kidogo, lakini kiwe cha kuendelea, kitamnufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fana Abi Darda radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Darda raza Allah zimwendee, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee amesema, inna Allaha, hakika ya Allah, yani bila shaka Allah tasaddaqa alaykum, bila shaka, yani hiyo ni hakika ya kwamba Allah tasaddaqa alayhim, amekupeni sadaka, amekupeni nafasi ya sadaka. Sadaka hii baada ya nyinyi kuondoka, si mmenielewa? Ni kama sadaka bithuluthi amwalikum, kwa thuluthi ya mali zenu. Kule Allah alisema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain, amehusia Allah subhanahu wa ta'ala na kuamrisha katika mali zenu, yusikumullahu fi auladikum, katika watoto wenu, kuhusu watoto wenu amekuhusieni kwa kile mlichokiacha katika haki na mali, wafanyaje? Zihamie kwao. Lakini katika kuhamia kwao akatoa sadaka, akakupa thuluthi moja mali, akasema hii ni ya kwenu, pamoja na kwa miliki na hamia kwao wale, lakini akasema jamani, anayo haki marehemu thuluthi na kurudi nyuma, na yeye mnufaisha na kwenda. Tuko pamoja eh? Fa ana Abi Darda an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha tasaddaqa alaykum, hakika Allah amekupeni, amekutoleeni sadaka, ametoa sadaka kwenu nyinyi, bi thuluthi amwalikum, kwa thuluthi moja ya mali zenu, inda wafatikum, wakati mnapokufa, yani kabla ya kufa, zile dalili na ule ugonjwa sasa, unajua huu ni wa kunipeleka, fanya hivyo. Inna Allaha tasaddaqa alaykum, Allah ametoa sadaka kwenu nyinyi, bithuluthi amwalikum, thuluthi ya mali zenu, inda wafatikum, mnapokaribia kufa, zile muda wa mwisho mwisho ule, mnaruhusiwa kufanya sadaka na nyinyi mkatoa wasia, ziyadatan fi hasanatikum, ili iwe nyongeza katika yale mema yenu mliyoyafanya. Mmefanya mema, kwa hiyo mkifanya hivi mnapata nyongeza ya mema yenu. Liyaj'alaha lakum, ili ayaweke yale mliyoyatanguliza, ziyadatan, ziada fi amalikum, katika matendo yenu. La shaka mwanadamu anapotenda matendo baada ya kufa vitu vinasimama, mambo yanafanyaje? Yanasimama, kama hadithi ilivyokuja Mtume, idha mata ibni adamu, idha mata ibnu adama, anapokufa mwanadamu, inqata min amalihi, matendo yote yanakatika, yote yanasimama, maana hakuna kuendelea, illa min thalath, ila mambo matatu. Thalathi hiyo sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Waladun salihun yad'u lahu, mtoto mwema mwenye kumwombea. Ilmun yuntafa'u bihi, elimu ambayo ina manufaa, elimu ina manufaa. Tayib, thuluth ya mali inaingia hapa wapi? Inaingia katika nini? Kama vile sadakatun jariya, simelelewa sadakatun, pamoja na kuwa haya aliyafanya kabla hajafa. Ndio maana Allah akasema sadaka amekupeni, maana zile dakika za mwisho kabla mlikuwa hamjafanya nyuma huko, anakupeni hapa hii dakika ya mwisho pia ruhusa kabla hujaondoka.
Simenielewa? Taib, ikitokezea sasa wasia hakuna na kila kitu hakuna, lakini mali ziko za kutosha, watoto kasema hapana, katika hizi mali sehemu tunataka tutoe kwa ajili ya nani? Fi sabilillah, lakini thawabu zimwendee baba. Vipi, imekaaje hii? Naam, inakaa iko sawa pia. Inna Allah tasaddaqa alaykum, hata kama sio wewe umefanyaje, umehusia, mradi ni wewe uhusia, lakini hukuhusia, imetokea bahati mbaya na si kitu chema. Tujitahidi kumwomba Allah tuhusie katika mali zetu. Lakini ikatokezea watoto wakawa watambuzi, wakasema sisi tunaona jamani, hii nyumba hii au milango miwili hii itakuwa inaenda wapi? Dakhali yake, malipo yake yatakuwa yanakwenda nini? Msikitini. Italipa bili ya umeme na nini na maji. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kile ambacho kinafanyika chote kinaenda kwake. Athani ya pili, ya tatu katika hukumu, athalith, hukumu ya tatu, jawazul wasiyati, inafaa kutoa wasia bithuluthi, thuluthi moja, fa aqalla, na chini ya thuluthi. Ahiba, tumezungumza lakini kwa sababu ndio sehemu ya mlango wake na ndio pahala pake. Tunaposema mali, thuluthi ya mali, maana yake ni nini? Unaona hizi ni ngapi hizi? Hizi ni nini? Ni tatu. Hii ni thuluthi moja, hii ni ya pili, hii ni ya tatu, sawa na nzima hii moja. Kwa nzima moja ina thuluthi ngapi? Tatu. Sasa katika mali yako tukisema thuluthi, bimaana mathalan kama una thamani ya mali yako ni milioni 300. Tunaposema thuluthi moja milioni 100, sio mchezo eh? Sio mchezo. Milioni 100 inakwenda wapi? Inakuwa tayari ndio wasia ulioacha. Wasia yafaa kufanya hivyo, lakini pamoja fa aqalla, hata kuja chini ni sawa. Badala ya kusema thuluthi moja ukasema robo ya mali, ukasema khumsu ya mali, ukasema sudusu ya nini ya mali. Yaani kila ikishuka chini kunakuwa na nafuu zaidi kwa warithi. Mmenielewa jamani? Kunakuwa na nafuu zaidi kwa warithi. Kwa hiyo mahma vyovyote itakavyokuwa, basi mtu asipoteze fursa. Jawazul wasiyati, inafaa kutoa wasia bithuluthi, kwa thuluthi moja, fa aqalla. Kwa hiyo chini yake ina maana ni kwamba sasa mali yako huileti tena kwenye nini. Ukisema robo mathalan, tutafika mahala chini yake, chini ya tatu, tutakuja kuangalia mbele. Ama jawazu thuluthi, ama kufaa kutoa thuluthi moja, kwamba yafaa Muislamu akatoa thuluthi ya mali yake fi sabilillah, akausia. Fali hadithi Sa'd bin Abi Waqas radhiyallahu anhu, ikutokana na hadithi ya Sa'd bin Abi Waqas razi za Allah zimuendee, hina sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alipomuuliza bwana mtume rehma na amani zimuendee, fi maradhi mautihi, katika maradhi ya umauti wake. Maradhi ya nini? Ya umauti wake. Alimwambia mtume, atasaddaqu bi thuluthai mali, je, nitoe thuluthi mbili ya mali? Bimaana ngapi ndugu zangu hizi? Hii ndio nini? Thuluthi ya kwanza, ya pili, ya tatu, inaleta nzima hii. Tukisema thuluthi mbili ina maana ni hivi, inabaki thuluthi moja ya mali. Ina maana katika milioni 300 thuluthi mbili yake ni milioni ngapi? 200 ziondoke, ibaki moja kwa ajili ya warithi. Mtume akamwambia Saadi, la, hapana. Tena kule katika hadithi akamwambia, innaka antadhara warathaka aghniya khairun laka min antadharahum fuqara wala madha Alatun yatakaffafuna nnas. Kuwaacha warithi wako wamejitosheleza ni bora zaidi kuliko kuwaacha maskini wanaomba watu. Unaona eh? Wanaomba nini? Watu. Na inasemekana Saad siku ile alikuwa na binti moja. Binti moja. Qultu fashatru, unaonaje ya Rasulullah? Thuluthi mbili umeona nyingi sana. Mimi nataka nusu ya mali. Bimaana kama ni milioni 300, 150, ibakia 100 na nini? Na 50. Qala la, akamwambia hapana. Qultu fa bithuluthi, unaonaje thuluthi? Qala athuluthu, thuluthi ulioisema, wathuluthu kathir, thuluthi pia nyingi, lakini inafaa. Wathuluth, unaona jawabu la qala wathuluth, hii bimaana idfa thulutha, toa thuluthi. Pamoja na ruhusa alompa, asema fathuluthu kathir, na thuluthi pia ni nyingi, lakini tayari imeshatoka. Naomba nirudie hapo maneno yalivyokwenda. Akamwambia hivi, fabishatri, nitoe nusu ya mali. Qala la, akamwambia hapana. Qultu fabithuluthi, unasemaje kuhusu thuluthi moja? Qala thuluth, maana yake nini? Idfa thuluthi, toa thuluthi, tasaddaqa thulutha, toa sadaka ya thuluth, usi thulutha, usia nini? Thuluthi. Alafu inakuja jumla wa thuluthu kathir, na hiyo thuluthi ambaye ni ruhusa kuitoa bado imekuwa ni nyingi, lakini ruhusa. Kwa hiyo ni dalili ya kwamba inafaa kutoa mali nini? Thuluthi moja. Wa amma istihbabu, au ama ule usuna kusuniwa, aqalla, chini, mina thuluthi ya thuluthi, chini ya thuluthi. Kule tulisema aljawazu alwasiyati bithuluthi fa aqalla, yafaa kutoa wasia, kuweka wasia thuluthi ya mali yako au chini ya thuluthi. Ndio tunakuja kwenye hadithi kumalizia hapa. Wa amma istihbabu, ama kule kusuniwa, aqalla min thuluthi, chini ya thuluth, faliqauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, iko kauli ya Ibn Abbas radha Mwenyezi Mungu zimwendee na baba yake, asema lau anna an-nasa ghadhu, yani nazalu, lau watu wangelishuka, min thuluthi, kutoka katika thuluthi, ila rubu, kuja kwenye nini? Kwenye robo. Yeye alisema hivi kwa nini? Unajua, laiti wangelitoka watu kwenye thuluthi waje kwenye robo. Kwa nini? Ni mafumu gani? Akifasiri fathuluthu wa thuluth fathuluthu kathir. Kwa neno kathir, ala kumbe bado kuna mlango wa kushuka nini? Chini, chini zaidi. Ndio Ibn Abbas akatotoa hapo. Na pia Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, yeye alihusia, wallahu musta'an, alihusia khumsul mali, 1/5 ya nini? Ya mali. Nani? Abu Bakar Siddiq. Nini? Moja ya nini? Ya tano ya mali. 1/5 na mali robo moja. Yani kila unapozidi kupeleka kwenye zile, ukitoka kwenye thuluthi ukaja robo, umeshuka chini. Ukienda khumsi umeshuka chini zaidi. Ukienda sudsi ambayo ni 1/6, mali yako inagawanywa 1/6. Unakuja ukienda thumnu moja nini? Ya nane ya mali yako inazidi, warithi wanazidi kupata zaidi. Wanazidi kupata nini? Zaidi. Kisha Ibn Abbas anasema falikauli Ibn Abbas law anna nasa ghadhu min thuluth, laiti watu wangeshuka kutoka katika thuluthi ila rubu kuja kwenye rubu. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwani Mtume rehma na amani zimwendee amesema, athuluthu thuluth, ndio kinachotolewa, wa thuluthu kathirun, na thuluthi ni nyingi. Ndio maana Ibn Abbas akasema watu washuke chini. Hebu nisimame kwanza niwasikilize wasomaji hapa. Naam, namba 2.
Dhahiri ya hadithi inatuonyesha Allah ametoa sadaka. Hebu tufafanulie kidogo hapa, ametoaje sadaka wakati watoaji ni sisi?
Allah subhanahu wa ta'ala ametoa sadaka kwa sababu ilikuwa wewe ukiondoka, ulikuwa wewe dakika za mwisho ulikuwa, yani sadaka ni hivi, fardhan wa takdira, mtu anapoondoka mali inakuwa ni ya nani? Ni ya warithi. Ndio aya ya kwanza inaonyesha hili. Sasa hii aliyotoa fursa ya kwamba kama mtu yuko katika sakarati, kabla ya sakarati almauti, yuko na fahamu zake, akaamua kutoa sehemu ya mali pamoja na uwepo wa warithi, inaruhusiwa. Ina nini? Inaruhusiwa. Allah akakupeni sadaka. Hii ndio Allah akajitolea katika sehemu yake,
Ndio maana ya fursa.
fursa kawapeni na kairuhusu, lakini asili ni mani, ibakie nini? Kusiwe na nini? Na hii kama sio aya, intaraka khairan alwasiya, kiacha khairi wasia, usia na khairi ni mali. Tuko pamoja. Kwa ndo maana ya sadaka hapa, kwamba ilikuwa mali yako fardhan wa takdira iende wote kwa nani? Kwa warithi. Akamwambia hapa unaweza kutasarrafu na mali yako. Unaona eh? Naam. Tunaendelea.
Labda wakati mwingine nakuja
Sawa sawa.
inaonekana Uislamu umehimiza sana swala la usia pasina kujali uko katika hali gani ya afya yako. Ndivyo nikifahamu, ndivyo au hapana?
Inasema
Mimi kwa ufahamu wangu mdogo kwamba tumehimizwa sana tutoe usia bila kujali tunaumwa au tuko wazima wa afya. Lakini nikauliza, ufahamu wangu uko sahihi kwenye hili?
Naam. Wasia tunatakiwa tuuandike, tuihifadhi. Hasa kama ukiondoka watu watakuja kusoma huku nyuma, Juma alisema 1 2 3. Na ima kusema hasa. Kuna kusema na kuandika. Lakini kuandika kuna kuwa ni bora zaidi kwa sababu gani? Yani inazidisha ile nini? Yani inakuwa kama document. Watu wanatolewa, wanasomaje? Wanasoma. Hii suala la kuandika limewaokoa watu wengi. Mfano, kuna mtu anakaa anaangalia jamii yake, akifa mtu ataenda masafa mengi sana. Yeye anakwenda kwa mwanasheria, anaandika kila kitu, inapigwa muhuri, inakaa, inapelekwa moja inakaa kwake, moja inaweza kukaa kwa mwenyekiti wa mtaa na nani, na moja kwa shekhe. Akifariki tu watu sijui kuna kusafiri, hapana jamaa, inatolewa waraka. Maiti alisema akifa anazikwa mahala, makaburi ya mahala fulani, na anayemswalia kama yupo ni fulani. Khalas, biashara imeisha. Hakuna kile tena. Hakuna mtu atakayesogea. Umeelewa? Au kama kuna tabia ya watu kurusha mali au watoto wake kawasoma, mtu anajua watoto wake, anazuia, sema mali hii itakwenda kwa mujibu kadha wa kadha wa kadha, nimeacha mali kadha kadha kadha, zote ni mirathi. Kwa sababu kuna wengine anaweza kakaa akasema nilishapewa, baada ya kuonekana amekaa muda mrefu, kumbe halipi kodi tu ili ainiwe nini maisha yake. Yule anaandika mali yangu hii, nyumba ni mali yangu hii na hii na hii, hati ya namba ni hii, hati ni hii na hati ni hii. Hata ukiiba hati isaidii, zishaandikwa kule kwa wanasheria za zile za viwanja na nyumba. Kwa barua ikija kichomolewa inaonyeshwa hii hapa, kwamba bwana, hizi zote ni mirathi. Umeelewa? Hiyo kuna haja kubwa sana. Juma umemaliza, ngoja kwanza niende naye huyu. Kama umemaliza mimi nataka kwenda kwa mzee kule.
Bado bado
Au unajichanga? Twende.
kaandika wasia, mimi nikifa nikazikwe karibu na babangu,
Nini? Karibu na baba yake.
wakati huo huo
Anaishi wapi? Hapo hapo.
ni nje ya mji alionao na wakati.
Ya mkoa.
Huo umeswalia ni fulani na fulani, ambao sisi dhahiri yetu tunawaona hawa ni mushrik. Je, sisi sasa ambao ndo wahusika tulioachiwa hayo maagizo, ameondoka, tunaweza kuyatekeleza hayo?
Angalia namba 5. Funua namba 5. Ndio maana nikwambia niko na Juma bwana. Leo yuko hadhiri. Leo yuko safi. Sio mchezo. Naona leo imesoma, sio mchezo. Leo imesoma. Namba 5 inasema hivi, tutakuja kuisoma. Mimi naisoma tu, nisikilizeni. Kujibu swali la nani? La Jumaa. La tasihhu alwasiyatu. Haufai wasia. La, sio hapo. Namba 6, afwa. Namba 6, malish, afwa. Tahrumu alwasiyatu. Ni haramu wasia biamri fihi maasiya, kwa jambo ambalo ndani yake kuna nini? Maasiya. Umenisikiliza? Kwa nini? Liannaha, kwa sababu huo wasia shuriat, umewekwa liziadati hasanati almusi, kuzidisha mema ya aliyehusia linapofanyika, kama madha fi hadithi Abi Darda, kama tulivyopita katika hadithi ya nini ya Abi Darda. Sual, kusafirisha kuko kwenye sheria ya Kiislamu? Hakuna. Hakuna. Asili hakuna kusafirisha maiti, anazikwa pale. Kwa hiyo la yutatu, kauli hii haitozingatiwa na wasia huu hutozingatiwa, ila akiuchukua mmoja katika watoto wake akasema nitampeleka mzee kwa wasia huu, hamna nguvu nyinyi, hamna nini, hakuna mtu wa kuzuia. Mtamshauri tu, bwana, unajua ni sawa, lakini bora zaidi tumzike hapa, hakuna tatizo. Yule akiridhika sawa, akisema hapana, mimi nasimamia karatasi yake, lazima mpeleke. Sababu nani atazuia? Ni document hii. Akipeleka tu mbele ya vyombo vya sheria, jamani, sasa mnashindana vipi bwana? Kila kitu kiko wazi. Umeelewa? Lakini kwa hiyo ni mlango tu, yani yule arudi nyuma anamwambie. Kwa hiyo hiyo moja. Tayib, fula anayemswalia si mtu mustaqimu, au alikuwa ni mtu mzuri. Si kuna watu wanabadilika. Alikuwa ni mtu mzuri kila kitu, na kausiwa, mara akabadilika. Cha ajabu akaanza mara akasikika anafanya dhulma, anafanya vitu vya ajabu katika jamii. Ni nani kafanya fulani? Na huyu tena ndo kafanya hivi. Yajuzu, maana ashakuwa fasiki. Ashakuwa nani yule? Fasiki. Maana amegeuka kwenye hali yake. Au ameacha kabisa, ameenda pabaya zaidi. Ameamua baada ya maisha kumpiga, anaamua kuwa mganga wa kienyeji. Nikisema mganga wa kienyeji ni wale wanaotumia njia ambazo sio za kisheria. Sijui kama ni sahihi, lakini lugha hii. Yaweza kuwa mganga wa kienyeji labda hatumii, anatumia dawa za kawaida. Sije watu wakawa na mafuhumu ya namna hii. Wako watu wanajua dawa, sawa? Ukienda anajua dawa ya jino ni nini, dawa ya mguu ya kuchua na nini na hatumaanishi hao. Ni wale ambaye tiba zao wamezifungamanisha na vitu ambavyo ima ukuhani. Ukienda pale anakuambia hebu ngoja nikapumzike kidogo, ngoja nikafanyaje? Hebu ngoja kwanza jamaa, kuna simu nimeikata hapa. Sina uhakika sana hii simu ni huenda ni ya nyumbani. Huenda ni ya nyumbani. Boss. Aiwa, hapana. Hapana. Hii nimeikata ni sahihi. Hajui huyu bwana kama niko hapa darasa. Tayib. Naam. Tunarudi. Neno mganga wa kienyeji inaweza watu wakawa wafika mahala wakawachanganya watu wote. Mtu ambaye anajua dawa, ukifika bwana shida yako ni nini? Kadhaa kadhaa. Bwana hii hapa, nenda chukua shubiri, nenda kafanya hivi na hivi. Hii inshallah utapona. Hii utapona. Au anaangalia kwenye ni vitabu hivi vya tiba mathalan ambavyo vimeandikwa na kina Ibn Sirin na nini, ana juhudi zake. Sio kwamba eti ni mtu anaanzisha ufahamu wake au anaenda kulala na kuangalia kitabu, isije kuangalia kitabu kwamba zile mistari. Hapana.
Shamsul Maarif sijui nini, Shamsul Maarifa, Haruta wa Maruta sijui nini, Kanzul Arshi sijui nini, hizi mtihani, si umeelewa eh? Unajua Kanzul Arshi iko hivi hivi kadogo, kana vitu vingi kweli hapo ndani. Sasa yule ambaye anategemea kuandika au anatumia lamri ya kuandika au anatumia kwenda kulala au tesho, hawa hapana, ndio akageuka akaingia huko, huyu bwana hafai, maana kenda sehemu ambayo ni hatari. Ndugu zangu, tukizungumzia anayemsalia maiti ni Muislamu mwadilifu ambaye yuko mbali na maasia, hadhihirishi maasia kabisa, anajificha hata kama atakuwa na maasia, lakini hayadhihirishi. Sasa tunapofika mahala, kwa mfano kama alivyosema huyu, akageuka kuwa mganga, mnajimu au kuhani. Kuhani ni yule anayeoteshwa, akilala analetewa habari kwamba baada ya time fulani atakuja mtu mmoja mfupi mwenye sura 1 2 3, huyo matatizo yake ni 1 2 3. Sio kwamba huyu bwana ana elimu ya mbali, hapana. Akilala hivi, yule karini wake, shetani wake, anawasiliana na shetani ya yule mjaji, sio? Mnaelewa? Sasa anapowasiliana, maana huyu si anasikia jamaa anapanga na ndugu zake, kesho nitaenda na floko fulani, yule anafanya mawasiliano na yule bwana, mimi nitaleta mteja wangu kesho. Kwa hiyo na zile shida zake si tayari huyu anazisikiliza wanazozungumza. Kwa hiyo ndo anampa taarifa yule akiwa usingizini. Akishampa taarifa, akiamka, basi anakupa zote. Wewe unaweza ukasema huyu jamaa bwana sio mchezo, jamaa anaona kweli. Hapana, ni mnyama wako na mnyama wake wamefanyaje? Wamewasiliana. Huyu ambaye ni mashetani wawili, yule ambaye yuko kwako na yule ambaye yuko kwake, wote wako kupotezeni nyinyi. Sasa akifika katika daraja ya namna hiyo, huyu sasa anavuliwa katika nini? Kutangulizwa katika uimamu wa kuwatanguliza, kuwaswalia watu na pia kuwasalia waliokufa. Kwa sababu gani? Hukumu yake Mwenyezi Mungu Mtume ameiacha. Angalia Mtume alivyosema, amezungumza hukumu ya mwenda kwa nani? Kwa mganga, mnajimu au yule mtabiri. Hakuzungumza habari ya hao watu wanafanya wao wana hukumu gani, sio kama mmenielewa. Lakini Mtume anasema man ata arafan au kahinan, mwenye kwenda arafa. Arafa ni mchoraji anayeandika huyu, muangalia kitabu huyu anayeandika, wao wenyewe wanasema kitabu, sio vitabu gani hivyo. Au kahinan, au mtabiri ambaye huyu anakwenda kufanyaje? Kulala, analetewa. Mwenye kumwendea, mwenye kuwaendea watu wawili hawa wana malipo ya aina mbili. Lipo la kwanza kama hadithi ilivyokuja katika Sahihi Muslim, falan tuqbalu lahu salatuhu 40 yawma, siku 40 swala zako hazikubaliki. Unaandikiwa tu kwamba umefanyaje, umeswali, lakini siku 40 zote huna chochote, huna malipo katika swala yako, ila dhima ya swala itadondoka kwamba umeswali, lakini haina thawabu. Hii ya kwanza. Ya pili, katika baadhi ya riwaya, fakad kafara bima unzila ala Muhammad, ameyakanusha yaliyoteremka kwa nani? Kama vile yani ni kama kwa dhambi yake inanafanana na yule aliyekanusha yale yaliyoshuka kwa nani? Kwa Muhammad. Ni mtu gani huyu? Yule aliyeenda. Taib, hao wawili na maana Allah ndo anajua atadili vipi na hao watu wawili. Sasa dhambi yote, mtu yoyote anapofanya dhambi ikaacha kuainishiwa hukumu yake, dhambi hii ni hatari sana na kuangamia. Yule mtu anaweza kuangamia saa yoyote. Si lakini kama mnanielewa ndugu zangu, ni ule mfano mathalan mwezi wa Ramadhani umefunga, ikatokezea bahati mbaya moja katika ndugu zetu amefunga, akaonana na watu wake wa nyumbani na mke wake katika masala yao ya nyumbani ya usiku, yakafanyika mchana. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wanatakiwa wawe na kafara ya kufunga, waache mtumwa au wafunge miezi miwili. Kwa nini? Kwa kufuatana. Ikiwa wao hawana uwezo wa kufunga kutokana na madaktari wamethibitisha, Kinachofuatia hapo ndugu zangu, wao wanatakiwa wafanyaje? Warudi kulisha maskini wangapi? 60. Hawa ni mume na nani? Na mke. Tayib, nataka nikuulize, je, mzinifu akizini mchana wa Ramadhani, mnaelewa eh? Katika nchi zetu ambazo, katika nchi ambazo sio za Kiislamu, kaingia na uhuru wake, kaingia kafanya hivi mchana wa Ramadhani koupe. Tayib, hukumu yake ni nini? Haipo. Sheria imenyamaza. Si kama mnanielewa, lakini kunyamaza kwa sheria ni hatari kweli kweli, ni madhambi ya hatari. Umeelewa? Lakini kwa huyu dhambi aliyoifanya ni dhambi mbaya sana. Kwa hiyo vitu vyote ambaye shida kubwa ameifanya mwanadamu, alafu sheria haikumhukumu afanye nini, ni dhambi ya hatari sana. Ndio kama hii dhambi ya hao watu wawili hao. Watu wawili hawa wafanye tauba, waachane na hii kazi, watafute kazi ya halali na riski. Mwanadamu hafi ila siku alomwandikia akufa. Waache kuitafuta dunia, hawatoipata, na ahera hawatoipata. Wakifa katika hali hii bila tauba ni hatari, wallahi ni hatari. Si umeelewa? Lakini lakini uzuri na wao wanajielewa mara nyingi, hawapendi kuswali, hawaswalishi. Yule aliyokubuhu kabisa vizuri hawezi kuswalisha. Si kama unajua, lakini wewe. Sisi tunaona hawaswalishi. Hata kukiwa na watu wengi hawezi kutangulia. Yaani tayari amefika mahala anaituhumu nafsi yake kwamba hichi ninachofanya si sahihi. Lakini si uache.
Wengine ndio imani.
Si maneno lakini. Na wallahi maisha yao pia ni magumu zaidi kuliko maisha ya watu wa kawaida. Maisha yao watu ni magumu sana. Wanakula hawashibi. Wanavaa hawatosheki. Wanataka kupendeza hawapendezi. Sawa. Shuka za kujifunika kila siku wanapelekewa nyeupe, nyekundu. Kuku kila siku majogoo, lakini dhiki iko pale pale. Shida iko pale pale. Na mwingine nyumba ile labda atokezee tu mtu mmoja ambaye ndio hivyo tena wakasimamisha, lakini saa nyingine inaweza ikaanguka na yeye anakaa pale. Nimeelewa lakini kuonyesha hii kazi unaifanya si sahihi na ni mbaya, na pia inachafua Uislamu. Kuna watu wanakuja kupitia humu humu kwamba hii ndio dini yenu na hawa ndio mashehe zetu, kwa sababu wasiokuwa Waislamu wanamwangalia mtu kama ni kiongozi mahala alivyo, hawana vipimo vya kujua kwamba huyu hivi. Sisi ndio tunajuana kwamba fulani ni vipi, lakini yeye muona mtu kila siku yuko na kanzu, ana watu wa yuko, anasikilizwa kwenye shughuli, yupo yeye ndio msemaji, anajua huyu ndio sahihi, huyu ndio shekhe. Sasa ukimuona huku wanasema jamani, nyie mwakataa nini? Ndivyo mlivyo hivi. Kwa hiyo kwa kweli ndugu zangu, hakuna sisi si malaika. Mwanadamu anaweza kukosea wakati wowote na anaweza kujisahau. Hii ni dunia. Hebu tuachane na mambo ya namna hii. Tuachane na hivi vitu. Mtu anaumwa, wewe ni sheikh, basi mwelekeze adhkari. Ametaka dua, muombe dua, alafu aende. Aende. Usianze kuomba pesa kwake, umemwombea dua, unaomba pesa kwake, majuzu. Ya nini pesa? Wewe umemfanyia dua aende. Kama atatoa pokea, lakini ya nini? Kwa ikhlas, Allah mfanyie hivi, afanye. Lakini pale inapokuwa, lakini mwelekeze akafanya yeye mwenyewe. Tusije dumbukia tukafanana na watu wengine. Si umeelewa? Kwa hiyo ndugu zangu, tusimame kwenye dini na kuwa tunawasihi na kuwanasihi watu wote wanaojishughulisha na ramli, watu wote wanaojishughulisha na unajimu na vitu vingine. Jamani, katika Uislamu hivi vitu ni hatari na vinaangamiza. Wallahi, kwa moyo mweupe tunakuombeni muache ndugu zangu katika imani. Havina faida yoyote. Wallahi havina faida yoyote. Na pia ukiacha leo saa hii, wallahi salati al-isha wewe ni mtu mwingine kabisa. Kama vile umezaliwa nini upya, kwa sababu umeacha maasi kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna watu wengine anasema mimi miaka na miaka nimeifanya hii kazi, sasa leo kweli hata nikiacha tasamehewa, basi wacha niendelee tu. La, wallahi La, la, la. Katika vitu vibaya ni mtu kukata tamaa katika nini? Katika rehema ya Allah. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusikum inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Sema wale waliofanya israfu kwa madhambi, wamefanya madhambi wakapitiliza, wallahi wasikate tamaa katika rehema ya Allah. Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Kwa hiyo tuna wanasi ndugu zangu, na hii ndio dini ndugu zangu, na huu ndio Uislamu. Na sisi tukiambizana kweli ni bora kuliko tukapambana kwenye tukapambana tukampamba mtu kwenye kitu ambacho anapotea. Mzee wetu, tumalizie swali kaka yangu pale.
Tupo katika sakarati.
Sakaratul maut.
Sasa ni nani ambaye anapaswa kuwa karibu pale? Kwa sababu wao kuna utata kwamba wengine wanapokuja kutokea kwamba nani alikuwepo pale, labda msubiri mpaka anataka kutoa wasia, ikawa muda umefikia kukata roho na nini. Anayetakiwa kuwepo karibu huwa ni nani katika kutoa wasia?
Hakika yani hizi wasia ni vyema mtu anapoiona hali inabadilika siku hadi siku, na yeye anacho kabla ya kubadilika hali. Kwanza yafaa, yani pale unapofika mahali ukakusudia jambo la kheri, andika hata kama uumwe. Tunasema tu ile final, yani zile dakika za mwisho pia Mwenyezi Mungu anatoa ruhusa, lakini ukiwa kwenye akili nini bado haujaingia kwenye sakaratu al-maut. Ile ni katika kutafsiri, lakini bado hujaingia kwenye sakaratu al-maut, kwamba hiki unachokisema ni sahihi. Twaibi ni kina nani wanaambiwa? Si vibaya ukaambiwa wale watoto, kwa sababu hawahusiwi wao, ile mali haiendi kwao, inaenda kwa watu wengine au kwa mambo mengine. Kwa hiyo wale ambao walioko karibu na mauti, kama hawezi kuandika, anaweza kuwahusia. Wakifanya khiana ni wao wenyewe, wakifanya khiana ni wao wenyewe. Lakini kama kuna fursa, ndugu yangu, fanya juhudi ya kuhusia mali yako, kwa sababu kile ndiyo chako. Kinachobakia na warithi wao ni haki yao na miliki wamemilikishwa na sheria kutunza au sio katika kutunza, iko katika mikono yao wala si mikono yako. Simeelewa? Naam. Inshallah.
Aliyehusiwa wakati yuko mbali kama yuko Dar es Salaam na nimehusiwa nije nimsalie mtu labda yuko Mwanza, anayetoa fursa ni yule shehe wa pale mtaani kwa yule mtu au yule alihusiwa mwenyewe, badala yangu mimi ansalia AbdulBast.
Kwanza ni hivi, maiti inapofika wakati mathalan aliyohusiwa yuko mbali, sisi tunazika, amefariki asubuhi au alfajiri, tumeamka tumemaliza mazishi ni saa 7, yule kama aliyohusiwa atakuwepo, yeye sasa ndio anaswali, kwa sababu swala la kuswaliwa kwa maiti wahusika ni nani? Ni watoto wa marehemu, kaka wa marehemu, sawa? Ndio kila kitu kiko katika mikono yao, wao ndio watasema, ndio watakuja na ile karatasi, maiti hii itaswaliwa na mtu mwenye sifa ima jina au mwenye sifa hii. Atakayekuwa na sifa hii atoke aje amswalie. Akikosekana basi imamu anaweza kuangalia yule mtu ambaye yeye anahisi ni afdhal zaidi. Anaweza kuandika mtu atakayeniswalia mimi aliyedumu na saumu za Jumatatu na Alhamisi ndio atakayeniswalia. Sasa wewe tangulia, hujadumu na saumu, kila mtu anarudi nyuma hapo. Sawa bwana. Au yule mtu ambaye haachi kiamu laili, katika mashekhe ambaye hawaachi kiamu laili, naomba moja aje ni afanyaje, ndiye atakayeniswalia. Hapo ana inabidi kurudi nyuma. Sio inaweza kafika zile sifa zote hakuna hata moja. Anaweza kasema mwenye sifa hii au hii na hii, wakakosekana wote. Sasa wakakaa tu imamu pale akasema, kwa dhana yangu tu basi kiumri huyu shekhe amesogea, na walilahi alhamdu, na umri umesogea na utu uzima huu na hizi umvi na nini na hikma, naam, atangulie. Simeelewa lakini. Kwa hiyo kuandika ni kitu muhimu sana sana, wallahi sana sana. Tumeambiwa hivi, na mara nyingine imetokezea kama nilivyosema, haya bwana, watu wakishafiwa wale wanashughulishwa sana. Watu wanaweza kuingia tu wengine tu kalivamia lile jeneza, ukashangaa jeneza linaongozwa na watu hata hamwajui ni wa wapi, katokea alikotokea huko, anasema ni ndugu yetu nani, mambo yakaenda ilivyokwenda.
Dakika ya mwisho ni nani yule? Hajulikani, hawajulikani, hawafahamiki. Sasa mnajiuliza ilikuwaje? Ndio mambo yashaondoka. Umeelewa? Lakini kwa hiyo haya mambo tuwe na, ni vizuri pia panapopatikana masala ya faradhu kifaya kuwe na msemaji katika familia, watu warudi kwake ambaye atatuelekeza kwamba fulani bwana ndio, au yeye yule fulani ateue mtu fulani kwamba chochote watu bwana, tunaanzia wapi? Mahala fulani, tutachimba kaburi mahala fulani, tutamuoshea mahala fulani. Hizi kauli azisimamie yeye na namba yake ya simu ijulikane kwa watu. Ni hii ni kitu muhimu sana kwamba kuwe na kiongozi wa yale mazishi mpaka dakika ya mwisho wallahi. Lakini kikubwa zaidi tujitahidi sana maiti zetu tunapofiwa zisichukue muda pale panapokuwa hakuna sababu yoyote, zifanye haraka kuswaliwa, na tujitahidi sana kufanya haraka na kumswalia maiti na kumpeleka makaburini haraka haraka. Tuko pamoja? Jaiz hivyo, na kuwatanguliza ahlus salah, wale watu ambaye tunaona katika jamii, walillahi alhamdu, tunafahamiana bwana katika mji, tunajua mashallah fulani, watu wote wanaweza kusema fulani fulani, wakamuelekea. Hasidi hawezi kukosekana. Hasidi siku zote yule mtu mwema yeye kwake ndo muovu. Sasa huyu asikushughulisheni. Simeelewa? Wako watu mahasidi tu. Nataka kujifanya yeye ndio mwema, lakini wema wote hakuna. Ana matatizo chungu nzima. Saa nyingine maana mule ndani kibri, kujivuna na ana lolote. Simeelewa? Lakini watu wanajua tu fulani bwana mashallah fulani. Watu wenyewe wanakubali bwana. Antum shuhada Allah fil ardhi. Mwenyezi Mungu asema ni mashahidi. Na ndio kwa maana hata maiti anapofika ile karibu na sakaratul maut, tuseme mambo ya kheri. Kile tunachokisema malaika wanakuja wanafanyaje? Wanaandika. Kwa hiyo watu wanajua kwamba hichi tunachosema hichi kiwe ni cha kheri. Ndio maana wakati ule tunasema yale madhaifu ya maiti tufanyaje? Tuweke pembeni. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wasallam walhamdulillah wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fiik.